Karibu bwana, karibu chai.
Ah, asante sana.
Karibu mheshimiwa.
Asante. Sasa bwana, nataka unipige ngazi tatu chapu na wahi.
Sawa.
Eh.
Hamna shida.
Sasa, faster. Wa babu vipi? Mbona nikaa sasa?
Samahani, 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 samahani.
Alafu angalia kitambaa chenyewe umefungia nyuma.
Samahani,
Wa ndio umeanza hii kazi au?
samahani.
Sasa bosi.
Muda gani huu?
Bosi, samahani, niliamka mke wangu nikaona najisikia vibaya. Kwa hiyo nikafanya zile kazi ili kusudi yeye atakapoamka asiendelee na zile kazi kwa sababu anajisikia vibaya.
Saa 3 ndio unaingia ofisini. Tuelewana saa 3 uingie ofisini.
Bosi, mke wangu alikuwa anajisikia vibaya bosi. Nikafanya usafi.
Sitaki maneno mengi, naomba utoke.
Bosi, samahani. Leo tu bosi unanikaribia namna hiyo.
Leo nini? Naomba utoke. Toka sitaki ofisini hapa. Watu wengine bwana wanakuja saa 3 kazini, ita anasema samahani. Samahani ya nini?
Wa kuna matatizo gani?
Samahani bosi.
Wa, yaani wewe unajua bwana umetoka kugombana na mfanyakazi wako hapo.
Samahani.
Kumbe una matatizo mengi sana. Unaona unanipotezea muda. Ah. Wewe unakuja kujifunza kwenye kichwa changu mimi hapa.
Mangu vipi? Eh? Vipi mangu, mbona sikuelewi? Hmm? Umepatwa na nini huko kazini? Mbona mapema ghafla? Shida nini? Eh? Kitu gani kimetokea huko kazini? Niambie basi mume wangu. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani mwingine zaidi yangu mimi?
Sawa, nitakwambia.
Niambie.
Mke wangu sasa hivi sina kazi. Bosi kanifukuza kazi huko. Kama unavyojua wanawake nyinyi mnapenda hizi.
Eh.
Kama hizi hamna unakuta ndoa hamna. Sasa wazee mtaishi vipi na wewe sasa?
Mume wangu, sikiza nikwambie. Wewe una marafiki kabisa wengi wa kutosha. Sasa mimi napenda kushauri hivi, sawa? Jaribu kutembea. Toka, tafuta muda mzuri, toka kaongee na watu mbalimbali. Watakupa ushauri mzuri tu. Mimi naamini hakuna hata mmoja ambaye atakushauri kitu kibaya.
Mke wangu hapo bado umenishawishi hapo. Kwa hilo ndio uliongea hilo. Safi sana. Yaani wanawake wengi wangekuwa kama wewe. Ah, si wanaume tungeishi dunia tungeenjoy.
Kweli.
Yaani ingekuwa kama vile naniliu.
Ndio.
Naniliu mbinguni, tungekuwa tumeishi kama vile mbinguni.
Eh.
Nani Sayuni alikotuandalia Yesu. Yesu. Sayuni. Lakini mke wangu, sikiliza nikwambie. Sitaki niongee tu na marafiki zangu na hata watu nisiowajua, niongee nao. Maana hao pia utajua wazuri, utajua wabaya unapofesi watu na kuongea nao. Kwa ushauri wako nataka niufanyie kazi.
Sawa, nitafurahi sana mume wangu.
Au unasemaje?
Nitafurahi sana.
Okay, sikia sasa. Chai vipi umeandaa?
Chai tayari.
Lakini utaniandaje chai wakati unajua mimi nilikuwa sipo? Wewe ulijua kwamba narudi?
Kwa mimi leo nilikuwa sinywi chai hapa.
Sawa, hata kama wewe ulijuaje kwamba mimi narudi au uandae chai wetu wawili?
Kwa Kwa hiyo unajihesabia kwamba ni mmoja ni mmoja tu. Wawe, miaka
Sasa tu ni wani hapo.
Hapana bwana.
Sasa mke na mume ni wawili au?
Ndio ushaweka saa yako hapo, kuna muda unaweza ukaja ghafla hivi.
Basi wewe endelea na mambo mengine, mimi na muzika zangu.
Haya mume wangu.
Mambo si haya, mambo ndo haya, mambo ya manoti noti, mambo ndo haya sasa. Mjini shule, kijijini nguvu.
Kaka. Kaka.
Eh.
Samahani. Samahani mwanangu, tuongee kidogo.
Vipi? Hapa au nije hapa?
Simama tu mwanangu tuongee.
Ah. Aha.
Mwanangu.
Eh.
Shida kidogo bwana.
Eh.
Ana shida na kazi, alafu bosi wangu ananifukuza kazi mwanangu.
Una shida gani?
Kwa hiyo nimeona nikuombe kidogo unisaidie kitu kama hiko bana. Tafadhali bwana.
Sasa sikiliza, usizunguke zunguke, usimalize maneno. Wewe unataka kazi? Sisi ndo mabeberu ya mjini, majogoo ya mjini, tunawika popote. Sawa? Mimi nafanya kazi ofisi ya makamu wa rais, Dr. Mpango. Sasa sikiliza, unataka kazi? Changamka. Unataka kazi? Eh?
Ndio maana nimekwambia mi kazi ninaitaka na niko tayari.
Kufukuzwa kazi wale wachumba tu, sawa? Wale wanalelewa na wake zao, sisi hatusemi, sawa? Sasa wewe unataka kazi, ila uko tayari kupokea ushauri nitakaokupa?
Niko tayari.
Eh?
Niko tayari.
Unajua ukitaka kula vizuri na wakubwa, sawa? Ongea nao vizuri, utaishi vizuri. Sasa kazi umepata, ila inabidi uokote makopo, kwa sababu makopo yanalipa kila siku. Mtu analala 80, laki, 90.
Unasemaje mwanangu wewe? Oe.
Wewe
Niko ni makopo mimi.
bora nisukumaje?
Unaniambia mimi oe.
Mimi wewe hujafundishwa kwenu, ngoja nikutengeneze pumbavu. Unaona watu kama nyie.
Oya. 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 Wewe pumbavu, oya, ningekutoboa toboa wewe, una bahati. Kumbe mke wangu ananiambia niombe ushauri, kumbe naomba ushauri kwa pumbavu kama wewe. Alafu unaniambia ushauri kama huu. Oya. Ningekutufua tufua wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Una bahati wewe.